Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady.
Yep, Mama Tifa.
Kama kawaida yake bwana ametufungulia wiki, japokuwa ni jioni jioni, lakini sio mbaya.
Tunaendelea kuenjoy kwamba kwa sababu ndo mwanzo wa wiki, sio mbaya mpaka sasa usiku bado inakuwa ni leo. Kwa wiki mpya tumeanza, ilikuwa ni tarehe 4 leo ya mwezi wa 10. Mwaka unaelekea kuisha kwa sababu naona siku zinatembea sana kwa spidi.
Mwanangu, siku zinaenda. Huu mwaka watu wanaulizana bwana.
Mwaka unaisha sasa hivi.
Watu wanaulizana bwana, huu mwaka mbona uko kasi hivyo?
Sana sana isee. Huu ni mwaka ambao yani unaanza kujiuliza mbona mwaka umeenda kwa speed afu sijafanya chochote cha maana.
Hujafanya chochote.
Baki tujiuliza, ngoja tujione mwaka ujao kama Mungu akitujalia inshallah. Tukifika kule tutafanya kwa uwezo wa Allah wa Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Tupo na Zari the Boss Lady.
Ya, tupo na Zari the Boss Lady. Inaonekana Zari bwana maisha yake ni mtu ambaye anajikabidhi sana kwa Mungu bwana kwenye kile kitu ambacho anataka kukifanya.
Ya, inatakiwa hivyo binadamu yeyote. Mkumbuke Mwenyezi Mungu, uwe na hofu ya, yani hapo ndo utafanikiwa kwa kila kitu unachokifanya.
Mtangulize.
Mungu ndo wa kwanza. Wanasema kwamba God first, yani Mungu ndo wa kwanza afu inafuata vitu vingine. Kwa hata mtu yeyote aliyofanikiwa, utasikia hata kwamba ukimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, ukiheshimu wazazi wako utafanikiwa. Kwa wa kwanza anakuwa ni Mwenyezi Mungu, alafu anafuata wazazi na ndugu, marafiki nini. Ukiheshimu, ukiishi kwa upendo na kuheshimu kila mtu, hakika utafanikiwa. Ndo msingi ya maisha, ni siri ya watu ambao wamefanikiwa katika maisha. Mtu yeyote ambaye alipambana akapata mali zake kiuhalali, huwa Mungu ni wa kwanza. Huwa Mungu ni wa kwanza. Kila anaofanikiwa.
Lakini kama janja janja
Janja janja wale wenyewe wasema, maisha ni ujanja tu. Yaani ukamwambia, wangu mchongo, yani ni ujanja tu mwanangu. Yaani Mungu tena wapi mwanangu?
utachelewa.
Utachelewa sana. Kwa wale ambao wanakuta wamefanikiwa kwa njia za shortcut, lakini wanasema kwamba shortcut is not permanent. Lakini zile ambazo zinakuwa ni njia za unazo unapitia njia ndefu sana kuweza kufanikiwa, unateseka kwa muda mrefu, kile kitu wake pia kinadumu.
Kweli.
Lakini hizi janja janja, hizi shortcut, wanasema wazungu shortcut is not permanent.
Kweli. Sasa Zari the Boss Lady bwana kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti ujumbe ambao unasomeka kwamba Mwenyezi Mungu na vikabidhi vyote kwako.
Sawa sawa.
Anasema na sasa tunaenda kukutana na wiki mpya ambayo ndo wiki hii, kwamba bwana kabla ya yote tunapoenda kukutana na hii wiki mpya, basi Mwenyezi Mungu na kabidhi yangu yote kwako.
Ndio wiki hii. Sawa sawa. Kwako. Najikabidhi mikononi mwako. Wewe ndio kwa mwalimu na kiongozi wangu kwa
Zari naona bwana akaposti tena video ambayo inaonyesha akiwa anaelekea ofisini kwake, yupo kwenye gari alafu anazungumza.
kazini.
Sasa jamani, hatuwawekei hiyo video ni kutokana na alikuwa anasikiliza wimbo kutokana na copyright na nini, so hatutawekea, lakini tutawaambia tu nini ambacho alikuwa anakizungumza.
Okay.
Anasema no negative vibe here,
Sawa sawa. Watu wanasema kwamba kuna content moja nimewaletea, alikuwa ni Juma Lokole ameposti. Wanasema kwamba Zari anaonekana ni mtu ambaye anapenda vitu vyeupe. Yaani Zari vitu vyeupe, nguo nyeupe, magari yake ukiangalia, ukitoa ile Bentley, zile zingine zote rangi nyeupe zile.
nyeupe, white yote.
Kwa hiyo wanasema Zari ndo nahisi ndo ile rangi yake pendwa nyeupe. Na alafu hiyo pia ni ishara tosha kwamba Zari ni msafi, kuwa na vitu vyeupe, nguo zake nyeupe nini.
Kwa hiyo ukipata mwanamke ambaye anapenda vitu vyeusi,
Au hiyo, maana hapo unakuwa na wasiwasi, unakuwa na doubt. Kitu cheusi manake si wanasema kitu cheusi kuta tu hata kimetupwa kaniki nyeusi, hata kwa mganga unaambiwa leta kaniki nyeusi, leta kaniki nyekundu. Sasa hapo wanawake hapo ni zinatumika sehemu nyeti, sehemu husika. Sasa kitu vyeusi unakuta ndani pamejaa vitu vyeusi. Namna gani mama? Mbadilisha system. Kwa Zari ni hapo ni ishara moja kwamba ni msafi, anajipenda.
anapenda kufua,
Ndio maana mtu akivaa ile wanawake wanaziita bla zile, akivaa nyeusi anasema hey, mchafu wewe, nini nini.
Ndo nali dida. Ati dida na diva.
Na diva sijui, kwa diva. Kwa hiyo mtu akivaa nyeusi anaonekana kwamba anaficha uchafu usionekane, kwa sababu nyeusi kidogo inaficha uchafu usionekane direct. Lakini nyeupe tu, yani kama umevaa kitu cheupe ukivua ukionekana tu hivi sema mbona chafu yote tayari, yani unajua zile. Kwa huo ni usafi, anaonyesha ni jinsi gani ni msafi, mtoto msafi, Zari mzuri, mzuri. Watu wanalalamika mbona mjamuishi Diamond bana Zari, kuna nini, kuna nini amewakosea? Lakini sio mbaya, kila mtu na maisha yake.
Ya kila mtu na maisha yake.
Ye mwenyewe Mondi anajifanyaga yuko busy, yani akifika
Hakumuishi. Au inawezekana Diamond alimuishi Zari kwa kumpigia labda simu na wakazungumza au
Hata wote hao waenda walimuishi kwa njia ya simu.
WhatsApp nini, kwa akasema aha, Uliponiwishia na mimi kule kule.
Kule kule. Huenda sure, kwa sababu sidhani kama kweli yani wamekaa kimya wakina Dylan washindwa kuwaishi baba zake. Kuta walimpigia hata simu akamwambia jamani mtaki.
Hamisa hawezi kukaa kimya kwa nature yake kwa sababu ni mtu ambaye hataki kuonesha yupo katika ugomvi na Diamond.
Yeah. The same na Tanasha.
Tanasha kanaweza kakaa kimya.
Hata Tanasha ile tu kuona tu kwamba sasa hivi wamesha ushikaji umesharudi mpaka wameshaanza kujifollow back, ameanza kumfollow kwenye page ya mtoto wake. Maana unaona ushikaji umerudi, malezi, baba anatoa pesa vizuri. Kwa hiyo na useme wale wenyewe kwa sababu wanashare siku moja, akimposti Tiffah, akimposti NJ, amemposti Mondi. Kwa hiyo inakuwa hamna query, tunasema sisi hamna changaramacho.
Kwamba Tanasha akimposti LJ
Amesema tu amemposti Diamond kwa sababu Diamond mwenyewe hakujiposti. Alimposti, yani hakuposti kusema kwamba mimi this is my special day, God bless me, niongezee kipaji na pesa nyingi. Hakujiposti, alimposti tu NJ na wala hakuandika caption yoyote, akapita hivi. Mtajiongeza kwamba NJ ni nini? Tarehe 2 mwezi wa 10 ndio siku yake ya kuzaliwa. Okay, na Diamond sio anashare siku moja. Hivyo imeishia hapo.
Kwa hiyo inatakiwa watu ndio wajiongeze.
Mjiongeze yani kama mtihani. Hapo hataki kuleta shobo.
Diamond naye bwana, eti kwamba anaposti tu NJ alafu anapita kushoto.
Yani hana mambo mengi. Alafu yani ni sawa tu na Give kwa sababu kwamba yani Diamond hata kama ukimposti usimposti humpunguzii chochote, unaweza ukaposti asione kitu chochote, asije kwako kuangalia. Kwa hiyo sema tu ni kwamba kwa sababu ni wana nini fresh, lakini sio kwamba ukimposti si ndio kwamba unaonyesha kwamba unampenda. Haimaanishi hivyo. Kwa maisha mengine lazima yaendelee kama kawaida.
Lakini siku nyingine bwana, Zari Boss Lady Hamisa, Tanasha Donna Oketch, hakikisheni mnamposti mtu wenu bwana.
Kama nani wewe unawaambia hivyo?
Nawaambia kama shabiki kwa sababu inakuwa sio vizuri kuonekana watu familia, Diamond anatoa pesa na nini, au sio, kwa watoto wake, lakini mwisho wa siku hawamposti. Wamposti posti hata kwenye peji zao za watoto.
Kwani wakimposti wanamwongezea nini?
Upendo.
Upendo sio haupimi kwa njia ya kumposti. Unajua mtu anaweza kukuchukia, afu akawa anakuposti. Unajua zile. Kwa hiyo upendo kusema kwamba eti nikipostiwa watakuwa wanamaanisha, sometimes tu ni ile influence ya watu kwamba ni posti watu wasije kaniona kana mimi labda nina roho mbaya, ni posti lakini mimi simpendi huyu. Unajitoa tu, unajua zile. Kwa hiyo ni bora mtu ambaye anaonyesha kabisa kwamba mimi sikumposti huenda tuko sawa hivyo, lakini sio kwamba ni posti ili watu tena waanze kusema kwamba hey, wewe ndio peke yako unajipendekeza, kwa sababu unakuwa wanategea na watu. Tanasha anakuwa anamtegeshea Hamisa, Hamisa anamtegeshea Zari. Nikiposti labda Hamisa akaposti, bado tuja move on, unajipendekeza. Zari akiposti, wewe ndio umeshabaki bibi kizee, si wenzako wote wamesha move on. Tanasha akiposti, Wakenya hatukuona moyo wa hivyo, Tanasha si mtu gani wewe? Kwa hiyo inabidi sometime wanachill tu, kama ni kumpigia kwa simu, unamwishi kwenye WhatsApp labda unamtumia hivyo, au hata DM Instagram unamtumia, inatosha kabisa.
Inatosha.
Si haina haja kumposti mtu.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.